Kwa kueneza habari za uongo kuhusiana na maambukizi ya virusi vya Corona. Tayari polisi wamewakamata watu 10 kwa kosa la kuuza vifaa gushi vya kupima virusi vya Corona. Hussein Mohamed anaarifu.
Kutoka kitengo cha DCI walimkamata Elijah Kitonyo Muthui kutoka kijiji cha Nzawa, Mwingi Kaskazini, na kumleta katika makao makuu ya upelelezi hapa Kiambu. Katika ukurasa wake wa Twitter, Elijah aliandika madai kuwa yeye ni mfanyakazi wa shirika la Kenya Airways na kuwa ana ufahamu yaliyojiri kuhusu mwanamke aliyesafiri kutoka Rome na kufika hapa nchini. KTN News imebaini kuwa Elijah mwenye umri wa miaka 23 ni mwanafunzi wa chuo cha uuguzi mjini Mwingi. Alifikishwa mahakamani, lakini kutokana na agizo la Jaji Mkuu David Maraga, Elijah aliachiliwa kwa thamana ya shilingi 30,000 pesa taslim na kutakiwa kurudi mahakamani baada ya siku 14.
Something. Can you interpret for me the only...
Haya yakijiri, maafisa wa polisi wakishirikiana na bodi ya kudhibiti dawa na sumu nchini pamoja na baraza la madaktari walivamia zahanati moja katika jumba la Yaya Center eneo la Hurlingham hapa Nairobi.
Please do another sweep. Just search everything, everything, and get access to everywhere.
We split into groups.
Eneo hilo likishukiwa kuuza vifaa gushi vya kupima virusi vya Corona. Aidha, zahanati hiyo iliweka matangazo katika gazeti ikidai kuwa ina vifaa 400 vilivyobaki kati ya vifaa 1000 vilivyoletwa nchini, huku ikiwahimiza wananchi kununua vifaa hivyo kabla ya kuisha.
Kwa sasa serikali kuu inatumia KEMRI kufanya hayo mambo. Hivyo basi inatisha kuona kwamba mtu binafsi anaweza kusema hako na uwezo.
Maafisa wa polisi waliwanasa watu 10 ambao ni wafanyakazi katika zahanati hiyo. Kwa sasa Wakenya wametakiwa kuwa waangalifu ima katika mitandao au kupitia matangazo yanayowekwa. Kwa sasa Wakenya wametakiwa kuwa waangalifu zaidi ima katika mitandao au matangazo mengine tofauti humu nchini. Hussein Mohamed, KTN News, Nairobi.